Kally TV, the best level of burudani.
Okay, it's a Friday night. Na hapa tuko Kally TV tumekutana na mmoja wa wasanii hapo anaenda kuperform. Jina lake anaitwa Kasu Goliath. Naje mwanangu?
Kama kawa.
Mishe Mzima.
Show kali. Mzima kabisa wa afya.
Sasa mshikaji wangu, unajua leo Chombaa Melody anafanya yake, si ndio?
Kabisa.
Kitu ambacho anakifanya Chombaa kwako kimekufundisha kitu gani?
Ni kwamba kwanza akatuonyesha upendo, anatufundisha somo la upendo kwamba tuzidi kupendana sisi wasanii wote. Kama kuna kitu na hiki design hii tuweze kushirikiana kwa pamoja, inakuwa sio jambo rahisi kabisa. Mtu kama Chombaa anakuja kukusanya Mwanza nzima, leo tunakutana hapa hivi kirahisi rahisi. Kwa hiyo kuna ishara fulani kwamba kuna upendo, huyu jamaa ana upendo, so na sisi tujifunze kutoka kwake. Lakini pia kitu ambacho najifunza, tusiogope. Una kitu kizuri unataka ufanye, lazima ushirikiane na wenzako ufanye kama hivi. So mwisho siku anakuwa anafanya watu toka Dar es Salaam wapi, ili hali sio wenyewe tunaweza tukafanya hivi vitu na bado mambo yakawa hivi.
Okay, good show, good show, nimeona sana wasanii wako wengi sana, ni wengi kiukweli, yani ni wengi. Lakini sasa sio kama ni wasanii wote wa Mwanza. Ulichukuliaje lile swala ambalo Chombaa kupigia simu, "Mwanangu Goliath, mimi tarehe fulani nitakuwa na event yangu, naomba uje uperform." Wewe ulikuwa umelichukuliaje?
Kwanza tukirudi back kidogo ni kwamba mimi ni source pia ya hii kitu. Unajua Chombaa ni family, tuna move pamoja. Nikiwa na kitu namshirikisha, kuna moja mbili tatu, lakini pia na yeye akiwa na kitu ni vile vile. Sio tu kwa kwani tusifanye kitu kama hiki na mwisho siku tukaweza kukifanya kama hivi. So ile kunifikiria mimi na kuwafikiria watu wengine kwamba tuweze kufanyika kitu kama hiki ni kwamba ni heshima kubwa. Kumbe tunachokifanya kinaonekana pia. Kwa hiyo mtu aliyeko hapa hayupo kinyonge, yupo kabisa akielewa kwamba ana kitu anakifanya na kinaonekana na watu, ndio maana yupo katika event kubwa kama hii pia. Ni heshima.
Okay, sisi na Chombaa ni family, tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Goliath ana vitu vingi. This time around tuna top 10, si ndio? Kwa hiyo top 10 iko audio na video, lakini pia kuna vitu ambavyo vitakuja vizuri zaidi kutoka kwa Goliath kabla mwaka hujaisha. Kuna events zinakuja kama mbili, ziko well planned, kwa hiyo watu wategemee vitu vurugu nyingi, of course Goliath. Yeah.
Safi sana, kuna wasanii wengi sana, nimemwona Dogo D, nimemwona H Chris, nimemwona watu wengi sana. Sasa mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwa Kasu Goliath?
Wanaelewa Goliath ni mtu mbaya. Goliath ana surprise nyingi stejini, so top 10 iko ndo first time tuna perform Mwanza. Sija perform popote, ni hapa Rock City, zaidi ya tour za Musoma na Kakola. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Rock City wanaenda kuenjoy muziki mzuri wa mtoto wao The Rock City Sun top 10.
Kwa hiyo hapa Dogo D ajipange.
Mdogo wangu yule tunafanya.
Noma. Sasa neno moja kwa Chombaa.
Chombaa azidi kupambana zaidi, alichoonyesha ni jambo zuri zaidi. So ni mtu poa, yani kaamsha watu, so wengine wote tujifunze kupitia Chombaa Melody.
Kwa hiyo Kally TV pia tutegemee kwamba kuna siku tutaitwa event ya Kasu Goliath kwamba labda ana launch video yake, ana launch audio yake au ni vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa, maana so first time niliwahi kuwaita tena Kally TV, na Kally TV alikuwa ni wasimamizi wa event yangu, tulikuwa tuna launch Kilomita, lakini baada ya Kilomita jiji lilikaa kimya kabisa hadi mwanangu Chikris alikuja akafanya hiki kitu, lakini haijapita kitambo. Sasa hizi tunamshukuru Mungu, Chombaa ameonyesha kitu. So Goliath ana kitu kingine tutawaita, kama sio Goliath kuna mwingine atawaita pia.
Tupe hala basi sisi wasikilizaji wako.
Nawapenda sana yo, you already know Rock City Son, Mr. Top 10, yeah, I got Cindy. Yes, sir.